Dereva treni anaitwa nani?
Nadhani treni yetu inawasili katika kituo chetu cha Moshi Station. Karibuni sana.
Check ya.
Mimi naitwa Emmanuel.
Tunaendelea kuwashawishi muendelee kutumia usafiri wa treni yetu ya Dila nyingine.
Nimesafiri kutoka Dar kuja Moshi, kuja kula sikukuu ya Krismasi.
Asanteni sana.
Na tunashukuru tumekuja salama, usafiri uko vizuri.
Pia napenda kuwaomba muendelee kutusaidia sisi kama serikali kuendelea kutunza miundombinu yetu, kwa sababu kuona mtu anayeharibu miundombinu yetu kwa ajili ya kurudisha maendeleo ya serikali yetu ya awamu ya tano.
Tunamshukuru rais wetu kwa usafiri alioweza kuturahisishia na kuweza kufika sehemu hii. Yaani ni mabadiliko ya rais wetu kuona kwamba kule kunakuwa na mambo mengi hapo inapokuwa sikukuu za Krismasi. Kwa hiyo mpaka hadi kuamua kutuletea usafiri huu hapa kwamba umeturahisishia, hata kwa sababu inakuwa yani mwezi kama huu hapa wanakuwa wanapandisha bei sana, lakini huku kidogo kumekuwa na wepesi, ndio maana watu wengi wamekuwa wamekimbilia huku.
Niwatakie heri ya Krismasi na mwaka mpya. Karibuni sana sana sana.
Ni kawaida sisi kama Wachaga lazima mwezi wa 12 tunakuwa tunafika nyumbani kwenda kusherehekea nyumbani na familia zetu. Yaani hizo sisi ni tayari ndio mila zetu sisi kwamba lazima tufike nyumbani tukasherehekea nyumbani na familia zetu. Kinywaji ni kinywaji safi tu, kipo fresh.
Umeona, kuwakumbuka wazazi, walezi wetu na kujumuika kama familia. Yeah. Inategemea kwa sababu kila mtu anakuja na sababu yake maalum. Wengine wanakuja kibiashara, wengine familia. Kwa hiyo vitu vingi tu. Inatusaidia sana kwa sababu inaleta umoja, kukumbukana, pia inaleta njia rahisi ya kusaidiana kati ya sisi Wachaga pamoja na ndugu yani. Kwa hiyo ule umoja unasaidia sana katika kipindi kama hiki. Kwa kweli huduma za treni ni nzuri sana. Kusema ukweli, serikali yetu imejitahidi, imeboresha. Kwa hiyo ni starehe tu za safari kama safari nyingine mnavyosafiri na mabasi.
Kwa mara nyingine tena nipende kuwakaribisha abiria wetu.
Kwa hiyo ni sawa kabisa.
Kwa majina naitwa Isaac Gaspar, ni mhudumu katika bafeti hii treni ya Dar to Moshi. Kama unavyoona vinywaji vilikuwa vikitumika humu, tuna vinywaji vya kila aina, so mteja akitaka bia, akitaka soda tunamhudumia na zinaisha zote hapa. Wingi wa abiria ni wengi sana mpaka wengine wanakosa nafasi wanakuja kukaa kwenye bafeti hapa kubwa.
Tulianza na kreti 50 zikaisha kabla hatujafika hata Mombo. Sasa hivi tunapakia kreti 150. Unasafiri usiku una enjoy na nyama choma ipo. Kwa hiyo tuko vizuri. Ratiba ya kwenda Mwanza na Tabora iko, ratiba ya kwenda Tabora inakwenda Kigoma siku zile zile, lakini iko ratiba ya kwenda Moshi pia. Lakini jana tulitoa special train baada ya kuwa na ikitokea kwamba kwa mfano kuna ruti mbili ambazo wasafiri leo na mabewa yako vizuri, na kwa sababu tulikuwa na abiria wengi jana tumebeba abiria 950 kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi. Kwa hiyo kwa hali kama hiyo, na kwa sababu tunakwenda kwenye Christmas, na kweli jana na mimi nilienjoy, nimeingia kwenye treni, inaonekana kwamba wale abiria waliopo ni wale ambao pengine walikuwa wamekata tamaa kwenda kuhesabiwa Moshi, lakini kwa sababu sasa kuna treni, kwa sababu nilikuta watoto wadogo ni wengi, akina bibi, akina babu, kwa kweli nilifarijika sana. Kwa hiyo treni sio kwamba hakuna ruti hata moja ambayo tumeicancel, na tunabeba mabewa yale yale, lakini kwa sasa tuna changamoto kweli, mabewa ni machache. Kwa hiyo tutahakikisha, kwa mfano kama Moshi kwa sasa ilitakiwa tuwe tunapeleka treni kila siku, lakini mabewa ni machache, ila tayari tulishaingia tenda, tunanunua mabewa zaidi ya 44. Kwa hiyo baada ya muda yakishaletwa tutajaza njia. La msingi tu nikwambie kwamba kitu ambacho nimeshangaa, nilitarajia kwamba treni itakuwa inajaa wanapotoka Dar es Salaam wanakwenda kuhesabiwa, lakini hata Moshi inajaa pia kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kulikuwa na presha ya usafiri. Tushukuru sana rais wetu, ameliona hili, turudishe treni. Sasa abiria ndugu zangu ni wengi.